Vikosi vya Russia vimedungua ndege ya kivita ya Ukraine aina ya MiG-29. Taarifa ya kudunguliwa kwa ndege hiyo imetolewa leo Jumapili Januari 5, 2025 na Wizara ya Ulinzi ya Russia. Wizara hiyo imesema vikosi vya Ukraine pia vimepoteza makombora kadhaa yaliyotengenezwa katika mataifa ya Magharibi ikiwemo gari la kivita aina ya Bradley. Nanukuu, "Mashambulizi 17 yaliyorushwa na adui yetu Ukraine yamedhibitiwa. Vikosi vyao vimepoteza zaidi ya wanajeshi 410, vifaru viwili aina ya Leopards vilivyotengenezwa Ujerumani, gari aina ya kurushia makombora na magari matatu ya kubeba wanajeshi ikiwemo gari aina ya M113 iliyotengenezwa Marekani." Taarifa hiyo imesema kutokea mkoa wa Donetsk unaoshikiliwa na vikosi vya Russia. Ukraine pia imepoteza kombora aina ya L-119 lenye kipenyo cha milimita 105 lililotengenezwa nchini Uingereza, imesema taarifa hiyo ya Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo. Tovuti ya Russia Today imeripoti kuwa katika moja ya kambi nchini Ukraine imepoteza wanajeshi 230 katika mashambulizi ya kushtukiza yaliyofanywa mapema leo Januari 5, 2024 na vikosi vya Russia. Idadi kubwa ya ndege za Kisovieti aina ya MiG-29 zimepelekwa Kiev nchini Ukraine na washirika wake ambao ni kutoka mataifa ya Jumuiya ya Ulaya tangu Februari 2022 Russia ilipotangaza kuanza operesheni zake za kijeshi nchini humo. Tovuti hiyo pia iliripoti kuwa Poland iliipatia Ukraine ndege kadhaa za kivita za Kisovieti mwaka 2023. Hata hivyo, naibu waziri wa ulinzi wa Poland Pawel Zalewski alisema ndege za kivita aina ya F-35 zilizotengenezwa nchini Marekani utakuwa mbadala wa ndege hizo. Hata hivyo, Desemba 2024, Zalewski alisema Poland haitopeleka tena ndege zake za kivita zilizobaki nchini Ukraine ili kutohatarisha usalama wa taifa hilo. Hadi sasa Marekani na Umoja wa Ulaya umeshaipatia Ukraine misaada ya kijeshi, fedha na silaha zinazokadiriwa kufikia dola za Marekani bilioni 100 tangu kuanza kwa mzozo huo Februari 2022, huku yakisisitiza kuwa yanatoa msaada huo sio kwa lengo la kuchochea mzozo huo. Hata hivyo, Moscow imekuwa ikitoa kauli na kulaani kuhusiana na kupelekwa misaada hiyo nchini Ukraine, huku ikidokeza kuwa pamoja na kuipatia Ukraine misaada hiyo bado haitobadili chochote kwenye uwanja wa vita. Wakati Russia ikidungua ndege hiyo, katibu mkuu wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kwa jinsi hali ilivyo katika mzozo huo, haoni nafasi ya Ukraine kuyarejesha maeneo yaliyotwaliwa na vikosi vya Russia. Tangu kuanza kwa operesheni hiyo, vikosi vya Russia vimeutwaa mkoa wa Donetsk, Luhansk, Kherson, Zaporizhia na sehemu ya Pokrovsk, bila kusahau Crimea iliyotwaliwa tangu mwaka 2014. Blinken amesema hayo jana Jumamosi, Desemba 4, 2024 alipokuwa katika mataifa ya Uarabuni. Na leo tayari katibu mkuu huyo ametua nchini Korea Kusini kuzungumza na uongozi wa taifa hilo kuhusiana na mzozo wa kisiasa unaoendelea nchini humo. Alisema namnukuu, "Hadi sasa vikosi vya Russia vilipofika nchini Ukraine katika malamani, sioni kama kuna kitu kitabadilika. Japo Ukraine itapoteza maeneo yake, ila yatasalia kuwepo." Kuhusu kukomesha vita vya Russia kuendelea kutanua wigo na uvamizi huo, Blinken alisema namna pekee ya kuilinda Ukraine ni kuiruhusu na kuitambua kama mwanachama wa jumuiya ya kujilinda ya NATO. Alisema hadi sasa Marekani haioni mwanga kuhusiana na suala la kufanyika mazungumzo ya amani na ya kidiplomasia kati ya Russia na Ukraine kuhusiana na vita hiyo. "Bado hatujaona njia nzuri inayoweza kumaliza vita hii kwa amani na ndani ya muda uliopo." Mwisho wa kunukuu, alisema Blinken. Ukraine na Russia zilifikia makubaliano ya amani kwa mara ya kwanza kuhusiana na mzozo huo mwaka 2022 jijini Istanbul, Uturuki. Mazungumzo hayo yaliratibiwa na Waziri Mkuu wa Uingereza wakati huo Boris Johnson, ambapo Ukraine ilijiondoa baada ya kugomea kushindwa na kusema itashirikiana na mataifa ya Ulaya kuishambulia Russia. Hata hivyo, Russia bado inaamini nafasi ya kumaliza mzozo huo bado ipo, ambapo inashinikiza masharti yake yazingatiwe ikiwemo kuitaka Ukraine kuachana na mpango wa kujiunga na NATO na sharti lingine ni Rais Volodymyr Zelensky kuitisha uchaguzi utakaomweka madarakani kwa kura halali kwa kile alichodai kwa sasa yuko madarakani kwa sheria ya kijeshi, yani martial law.
Pia Vladimir Putin anaitaka Ukraine kuachana na matumizi ya silaha na makombora iliyopewa na NATO na Marekani kuishambulia Russia, la sivyo Russia haitosita kupeleka mashambulizi kwa taifa lolote lile ambalo silaha yake itatumiwa na Ukraine kuishambulia sehemu ya Russia. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Mgongo Kaitira.